At the feet of Jesus. Amen. We are happy to have you in this house. Amen. Na wengine wote wacha niwakaribishe. I want to bring to your notice that the apostle will not be here with us today, lakini tutakuwa naye kwa crusade pale kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika. So nataka ya kwamba tukimaliza ibada hii tutapata chakula cha mchana, alafu tuondoke kuelekea pale kwenye crusade sisi wote, na itakuwa ya baraka sana. Mimi naitwa Pastor Samodinga, mimi ndio baba wa madhabahu haya. Nimeoa, nilikuwa na mke mmoja mrembo, ndio yule pale. Mama yangu yuko pale nyuma. Na baba yangu pia anakuja polepole, anakuja polepole, ako njiani.
Hallelujah. Amen.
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 Nilienda kwa magoti nikawang'oa mahali walikuwa. Muda kidogo umepita, lakini naona maombi inafanya kazi, maana mama ashatangaza msimamo, amekuwa mshirika hapa 100% kwa miezi 2 sasa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, I have my sister ambaye pia ni mshirika na ninadai hiyo boma yote.
Amen.
Mzee nimemng'oa sasa, aliwacha kwenda mahali anaendanga, sasa aendangi kanisa. Bwana asifiwe. Aendangi kanisa miezi kadhaa. Sasa kama aendangi si ako kwa njia? Atakuja. Na mrele imbele ala. Unajua wazee wanakaanga pale nyuma. Na mnampatia chai baada ya ibada kwa sababu chai inashikanga wazee tena. Amen. Muralekha basakhulu bachie mbuo bechele mukanisa tawe. Mubola khakhandu. Na inakuwa ya baraka. When I was preparing this meeting, can I have an interpreter? You are an interpreter. Come. Mwalimu sasa nataka asikie kazi yake ile alifanya kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna betri ingine muweke hapa.
Amen.
Naona inawasha red. Where is Morris? Can you try this? I'm going to use just a little of your time. I don't think kama betri zetu ziko sawa. Wacha jaribu hiyo tuone. There is a message that God gave me,
Kuna ujumbe ambao Bwana alinipa.
and if you can read,
Angalia ile picha.
there is a scripture that is typed over there,
Kuna mstari ambao umeandikwa hapo
and it is in Acts number 1, verse number 8.
na uko katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
And that's what for the next few moments I want to speak about.
Na hiyo ndiyo naenda kunena kuhusu kwa muda mfupi ambao.
So if you have your Bible, you can turn with me in the book of Acts of Apostles number 1, verse number 8.
Kwa hivyo ukiwa na Biblia yako waweza kuingia, enda pamoja nami kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 8.
I'll read from the King James Version.
Nataka kusoma kwenye nakala ile ya Mfalme Yakobo.
The Bible says, "But ye shall receive power."
Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu.
You underline the word power.
Weka mstari kwenye neno nguvu.
After that the Holy Ghost is come upon you,
Baada ya Roho Mtakatifu kuajilieni,
and ye shall be witnesses unto me,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
toka Yerusalemu na Judea yote na Samaria mpaka misho ya dunia.
Father, in the name of Jesus, I praise you because of this word.
Baba, katika jina la Yesu nakusifu kwa sababu ya neno hili.
And I pray that you divide it, that it may minister to everyone
Naomba Bwana ulitumie Roho ili likapate kuhudumia kila mmoja kulingana na mahitaji.
according to their needs. Holy Spirit, I pray you take preeminence and use us to deliver your word.
Roho Mtakatifu, ninaomba uchukue na Yesu kapate kuachilia neno lako.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Make this mic sharper. Make it sharper kindly.
Tengeneza kipaza sauti hiki vizuri.
These are the words of Jesus. This mic haina sauti nzuri.
Haya ni maneno ya Yesu,
And he was speaking to his disciples.
na alikuwa ananenea wanafunzi wake,
As he's speaking to you today,
Na kama vile ninavyonena nanyi leo.
And Jesus was ready to go back to the Father.
Na Yesu alikuwa tayari kwenda juu mbinguni kwa Baba.
And he was preparing the disciples for the mission that was ahead of them.
Na alikuwa anawaandaa wanafunzi kwa ajili ya tume ambayo ilikuwa mbele zao.
When Jesus was about to go,
Na Yesu alipokuwa karibu,
the work of the gospel was not to die with him.
kazi ya msalaba na injili haikuwa ife pamoja na yeye.
This microphone is, I don't know what's the problem with this mic. Can you make this mic sharp kindly?
Weza kutengeneza kipaza sauti hiki vizuri tafadhali?
So the work of the gospel was not to die with Jesus.
Kwa hivyo kazi ya injili haikuwa ife pamoja na Kristo,
It was to continue.
ilikuwa niendelee.
We have seen people that preached the gospel
Tumewaona watu wakihubiri injili
and their names were all over.
na majina yao yakazabaa kila, lakini leo hawapo.
And today they are no more. But the gospel still moves on.
Lakini injili bado inaendelea.
The gospel cannot die.
Injili haiwezi ikafa,
And there is no man under the sun
na hakuna mtu chini ya jua ambaye anaweza kuwa injili.
that can kill the gospel. So we need men that are anointed, that are ready to pass over the mantle.
Kwa hivyo tunahitaji watu ambao wametiwa mafuta, ambao wako tayari kuachilia kazi.
So Jesus was preparing the disciples
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaandaa wanafunzi
even to take over the mantle.
hata leo
To take over the mantle.
alikuwa anawaandaa wanafunzi kuchukulia usukani, na anawanenea
And he's speaking to them and he's telling them that you shall receive power
na anawaambia ya kwamba mtapokea nguvu
when the Holy Spirit has come on you.
wakati Roho Mtakatifu atawajilia.
This is a bunch of 12 men
Hawa ni watu 12
that were walking with Jesus.
ambao walikuwa wanatembea na Yesu mahali popote alienda, walikuwa pamoja naye.
Wherever he went, they were with him. Every teaching that he taught the multitudes, they were with him.
Kila mafundisho alifundisha, walikuwa naye.
Every miracle he performed, they were with him.
Kila muujiza aliyoutenda, walikuwa pamoja naye.
When he ascended on the mountains to pray, they were with him.
Alipopanda mlimani kuomba, walikuwa pamoja naye.
Everything that he did, these men were with him.
Chochote alichokifanya, hawa wanaume walikuwa pamoja naye.
But there is something that I really wonder.
Lakini kuna jambo ninashangaa,
All through the ministry of Jesus,
katika huduma ya Yesu yote walikuwa wanatembea naye,
they were walking with him. But there is something they lacked.
lakini kuna kitu walikosa, kuna kitu walikosa, kuna kitu walikosa.
There is something they lacked. There is something they lacked. Because it doesn't come just by walking with him.
Maana haiji tu kwa kutembea tu na Yesu, haiji tu
It doesn't come just by listening.
kwa kusikiza tu,
It doesn't just come anyhow.
haiji tu hivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya!
There is something they were lacking.
Kuna kitu walikuwa wanakosa, na ndiposa
And that is why they could not be effective in ministry.
hawangeweza kuwa watu wa maana na kufanya kazi katika huduma.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
They could not do the work of ministry.
Hawangeweza kufanya kazi ya huduma, hawangeweza kufanya kutimiza malengo,
They could not be effective. And what they lacked is called power.
na kile walikosa kinaitwa nguvu.
Tell your neighbor power.
Ambia jirani yako nguvu, ambia jirani yako nguvu, ambia jirani yako nguvu.
Tell your neighbor power. Come on, tell your neighbor power. I want to speak about power.
Nataka kuongea juu ya nguvu.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the living God. Do we have people in this house? Do we have people in this house?
Kuna watu katika nyumba hii, kuna watu katika nyumba hii, kuna watu katika nyumba hii.
Do we have people in this house? Do we have people in this house? Come on, turn to your neighbor and give them a high five. Tell them power.
Geukia jirani yako, mpe tano ya juu, mwambie nguvu.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So Jesus needed men
Kwa hivyo Yesu alihitaji watu
that could preach the gospel
ambao wangehubiri Injili baada ya yeye kurejea kwa Baba.
after he has gone back to the Father. Jesus needed men that could do what he was doing
Yesu alihitaji watu kufanya ile alikuwa anafanya baada ya yeye kuenda.
after he's gone. Jesus wanted men that could perform the miracles.
Yesu alitaka watu ambao wangetenda miujiza.
Jesus wanted men that could preach in power.
Yesu alitaka watu kuhubiri na nguvu,
And he's telling them, There is something you must receive.
Ya kwamba kuna kitu lazima mpokee.
There is something that must come on you.
Lazima kuna kitu lazima kiwashukie.
There is something that must come on you.
Kuna kitu lazima kiwashukie.
There is something that must come on you.
Kuna kitu lazima kiwashukie.
There is something that must come on you.
Kuna kitu lazima kiwashukie.
For you to receive the power.
Ndio uweze kupokea nguvu.
For you to receive this anointing.
Ndio uweze kupokea upako.
There is something that must come on you.
Lazima kuna kitu kikushukie.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it doesn't just appear.
Maana haitokelezei tu, haijituki hivyo vyovyote.
It doesn't just come anyhow. Hallelujah. And he's telling them, for you to receive this power, there is the Holy Ghost will come on you.
Haleluya. Na anawaambia nahitaji kupokea nguvu, nguvu za Roho. Roho Mtakatifu atawashukia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I was asking myself.
Nilikuwa najiuliza,
So these guys were walking with Jesus,
hao watu walikuwa wanatembea na Yesu lakini hawakuwa na nguvu.
but they didn't have power. There is a story I read in the Bible. Can you increase?
Kuna historia nimesoma,
Enda kwa receiver ongeza hii yako. They were walking with Jesus,
walikuwa wanatembea na Yesu
but they didn't have power.
lakini hawakuwa na nguvu.
So there is a story I read in the Bible.
Kwa hivyo kuna historia nilisoma katika Biblia.
There is a sick boy that was brought to Jesus.
Kuna kijana mgonjwa ambaye aliletwa kwa Yesu.
Si sana. Yes, hapo sawa. And when he was brought to Jesus, when he was brought to the disciples,
Na alipoletwa kwa wanafunzi
they tried to pray for him,
wakajaribu kumwombea,
but the boy was not healed.
lakini kijana hakupona.
They could not cast out that demon.
Hawangeweza kumtoa ule pepo.
How I wish,
Laiti ningejua,
how I wish
laiti ninavyotamani
that the qualification number one.
ya kwamba kuhitimu nambari ya kwanza
Am I talking to people here? How I wish that number one qualification for being a pastor
ni jinsi gani ninavyotamania ya kwamba kuhitimu kwa kwanza kuwa mchungaji
is to cast out a demon.
ni kutoa pepo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
How I wish
Jinsi gani natamani
that the first qualification
ya kwamba ndio mchungaji ahitimu, ndio uwe mchungaji ni kutoa pepo.
for you to be a pastor is to cast out a demon. If you cannot cast out a demon, then you don't qualify.
Kama huwezi toa pepo, kwa hivyo wewe hujahitimu.
Do you have people in this house?
Kuna watu hapa
We are having a bunch of weak men.
tuko na kikundi kikubwa cha watu wasio na nguvu,
A bunch of vulnerable men and women.
kikundi kikubwa cha wanawake na wanaume ambao hawana uwezo
And they feel they qualify.
na wanajihisi ya kwamba wamehitimu
Just because they don't miss church,
kwa sababu tu hawakosi katika ibada,
just because their church told them they are okay.
kwa sababu tu kanisa lao liliwaambia wako sawa.
Ah, fulani wende.
Fulani nani alimulai?
Fulani wamalemerwa.
Fulani alimaliza amila.
They feel that they are okay.
Wanahisi kana kwamba wako sawa.
The disciples were walking with Jesus,
Wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu,
but they could not cast that demon out.
lakini hawangeweza kumng'oa ule pepo.
The men that were walking with Jesus,
Watu waliokuwa wanatembea na Yesu
they were not walking with Pastor Samuel.
hawakuwa wanatembea na mchungaji Ndengu,
They were not walking with Bishop Kitwa.
hawakuwa wanatembea na askofu Kitu,
They were not walking with Pastor Justus.
hawakuwa wanatembea na mchungaji Justus.
They were walking with Jesus himself.
Walikuwa wanatembea na Yesu mwenyewe, wanamsikia akiomba, wanajua vile anaomba, wanajua vile anavyotembea, wanajua maisha yake, lakini hawezi toa pepo.
They hear him pray. They know how he prays. They know how he walks. They know his lifestyle. But they cannot cast out a demon. There are things you not get just because you are here.
Kuna vitu hautapata tu kwa sababu uko hapa.
You must go an extra mile.
Lazima uende hatua nyingine.
There are things you will not get because you are a member of Good News.
Kuna
but remain powerless.
Sana, lakini ukabakia kwa mtu ambaye hauna nguvu.
Amen. Power doesn't come just by being a member of a powerful church.
Nguvu haziji tu kwa sababu ya kuwa mshirika wa kanisa lenye nguvu.
Power doesn't come just for following a powerful man of God.
Nguvu haziji tu kwa sababu ya kumfuata mchungaji, mtumishi wa Mungu mwenye nguvu.
They can help you to do something.
Wanaweza kusaidia kufanya baadhi ya mambo,
Maybe pray over you for deliverance.
labda kukuombea kwa ajili ya ukombozi, labda kuombea kwa ajili ya uponyaji,
Maybe pray for healing. But they can know you cannot get power simply by following.
lakini huwezi pokea nguvu kwa sababu tu ya kuwafuata.
You must go an extra mile.
Lazima uwe umeunganishwa.
And that is why Jesus knew
Na ndiposa Yesu alijua
that if I go
ya kwamba nikienda
without preparing this man,
bila kuandaa watu hawa,
I will be leaving a weak ministry.
nitakuwa naacha huduma ambayo ni dhaifu,
I will be leaving a defeated church.
nitakuwa naacha kanisa ambalo limeshindwa.
And that is why
Na ndiposa
he's telling them, there is a power that you will get.
anawaambia kuna nguvu mtapokea,
There is a power that you will get.
kuna nguvu mtapokea
When this thing comes on you,
wakati nguvu hizi zitawashukia, wakati nguvu hizi zitawashukia,
when this man comes on you, the man called the Holy Ghost,
nguvu ambazo zinaitwa Roho Mtakatifu,
the man called the Holy Ghost, when he lands on you, you will receive power.
mtu anayeitwa Roho Mtakatifu, wakati atawashukia mtapokea nguvu.
It is not the power that comes from lifting the metals in gym.
Sio nguvu ambazo zinatokea na kuja baada ya kuinua chuma.
It is not the power that comes by eating healthy.
Sio nguvu ambazo zinakuja kwa sababu ya kula vizuri.
It is not the kind of power that you take some pills and get them.
Sio nguvu ambazo zinakuja kwa sababu umemeza tembe fulani.
It is a power that comes on you
Ni nguvu ambazo zinakushukia
when the Spirit has landed on you.
baada ya Roho Mtakatifu kushukia.
And this power is what equips you
Na nguvu hizi ndio zinazokuwasaidia
to become what God ordained you to become.
kukuwa kila ambacho Mungu alikuweza kukuwekea wakfu uwe.
Every man under the sun,
Kila mtu chini ya jua
there is what God ordained you to become.
kuna makusudio ya Mungu juu yake.
We have not all been called to be the same thing.
Hatujaitwa wote kuwa kitu kimoja.
We have been called differently.
Tumeitwa vitofauti.
We have been anointed differently.
Tumetiliwa mafuta kwa njia tofauti.
We don't operate with the same grace.
Hatufanyi kazi kwa neema moja.
We have different areas of placement.
Tuna vipengele na viwango tofauti ambavyo tumewekwa.
But for you to be effective in your area,
Ndio uweze kukuwa mtu ambaye anafanya kazi vizuri.
there is a power that will equip you.
Kuna nguvu ambazo unapokea.
There is a power that will equip you.
Kuna nguvu ambazo utapokea.
There is a power that will make you effective.
Kuna nguvu ambazo zitakufanya uwe mtendakazi uliyekamilika.
There is a power that will make you valuable.
Kuna nguvu ambazo zitakufanya uwe mtu wa dhamana.
There is a power that will make you fruitful
Kuna nguvu ambazo zitakufanya uzalishe
in your area of calling.
katika sehemu yako ya utenda ya mwito.
And that power is called the Holy Ghost.
Na hiyo nguvu inaitwa Roho Mtakatifu.
It's called the Holy Ghost.
Inaitwa Roho Mtakatifu.
It's called the Holy Ghost.
Inaitwa Roho Mtakatifu.
It's called the Holy Ghost.
Inaitwa Roho Mtakatifu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Why is the church so weak in this generation?
Ni kwa nini kanisa liko dhaifu sana katika kizazi hiki?
It is because that there is an element that is lacking.
Ni kwa sababu kuna baadhi ya kitu ambacho inakosa.
Why do we have witches and sorcerers in church?
Kwa nini tuna wachawi na washirikina ndani ya kanisa?
It is because there is an element that is missing.
Kwa sababu kanisa limekosa kitu fulani.
Why do we have a